Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe majaribu matano unayotakiwa uyashinde. Majaribu matano unayotakiwa uyashinde. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, je, unapoona picha ya maisha yako ni mtu ambaye unapitia magonjwa, mapambano, matatizo, vikwazo, na unatamani kwamba hayo yote yaondoke kwenye maisha yako na haujui ufanye nini ili uweze kuondokana na hicho. Lakini leo nataka nikupe jibu la maisha yako ni uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa damu ya Yesu Kristo na Yesu mwenyewe kwenye maisha yako. Lazima kumbuka hadithi ya Yusufu. Yusufu aliposhambuliwa na mke wa Potifa akitaka kumjaribu ashiriki naye tendo la zinaa, aliweza kupinga kile kitendo na kupita kwenye lile jaribu, lakini matokeo yake yalikuwa ni kushtakiwa, kuumizwa, kuteseka. Lakini baadaye hakuweza kukaa gerezani, alikuja kwa mfalme. Hii inatufundisha nini? Unapozidi kukaa kwenye uwepo wa Mungu na ukakubali kuyashinda majaribu, baadaye matokeo ni mazuri. Wakristo wengi, kwa nini matokeo ya maisha yetu ni mabaya? Kwa sababu tunapopitia majaribu, tunapopitia vikwazo, tunapopitia mateso, tunapopitia changamoto yote kwenye maisha, tumekuwa ni wepesi wa kukata tamaa, kuchoka na kushindwa kusonga mbele. Lakini pia lazima nikwambie kwamba mitihani kwenye maisha lazima tujue kwamba inaweza itoke kwa Mungu. Majaribu, mitihani inaweza itoke kwa Mungu. Ukisoma Zaburi 105:16-19 anakwambia akatuma mtu mbele yao, Yusufu ambaye aliulizwa kama mtumwa, aliumizwa miguu yake kama pingu, alilazwa katika chuma. Hata wakati ulipopitia neno lake, neno la Bwana lilimjia. Kwa hiyo kwenye maisha una uwezo wa kujikuta kuna vipindi unapitia mitihani, lakini si kusema Mungu hakuoni, hakujui na tambui kama upo. Yusufu alipitia wakati mgumu sana maishani mwake hadi neno la Bwana likatimia. Vivyo hivyo kutakuwa na wakati ambapo neno la Mungu litatimia, lakini kabla ya wakati huo inasema kwamba jaribu lilimpata Yusufu, na wewe linaweza likupate. Unachotakiwa kwenye maisha yako, usije ukaogopa jaribu, kwa sababu jaribu haliji kukuua, bali linakuja kukuimarisha, kukuvusha, lakini pia kukushindia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amempaka mafuta na kikombe changu kimefurika. Lakini pale lazima tujue kwamba kuna aina tatu za maneno. Kuna neno la Mungu lililoandikwa ni kwenye Biblia, kuna neno hai la Mungu ambaye ni Yesu Kristo, lakini pia kuna rema ambayo ni neno la Mungu la kinabii, neno ambalo Mungu huisha ahadi anayofanya kuwa ya kweli. Lakini pia lazima tujue kwamba kila kitu katika maisha yetu ni thawabu au ni mtihani. Imani isiyojaribiwa haiwezi ikaaminiwa. Imani isiyojaribiwa haiwezi ikaaminiwa. Watu wengi hapa duniani tunataka tuonekane tuna imani, lakini tunapopitia majaribu, hapo ndipo tunateketea. Lazima tujue kwamba Biblia inatuambia tujaribu unabii. Biblia pia inatuambia kwamba tujichunguze na hata kumjaribu Mungu kwa kutoa zaka. Nijaribuni kwa njia hii muone kama sitawabariki. Malaki sura ya 3 mstari wa kuanzia wa 8 mpaka wa 12. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha imani pasipo majaribu haiwezi ikatimia na ikakusaidia. Ndio maana ukifuatilia Yusufu, jaribu la Potifa la kesi mahakamani, baadaye akashinda. Lakini Daudi, jaribu lilikuwa ni Goliath. Lakini ukifuatilia vizuri wakina Meshaki, Abednego, ilikuwa ni tanuru la moto. Daudi kwenye tundu la simba. Lakini Samson aliweza kushindwa, baadaye akaangamia. Sauli alishindwa jaribu, akaangamia. Kwa hiyo maisha ya watu Ambao walishindwa majaribu kama wakina Adam na Hawa, ina maana maisha yao yalikuja kupata giza. Leo ukijifunza kuwa ni mtu ambaye unakuwa tayari kushinda jaribu, hapo ndipo maisha yako yataanza kubadilika na kupanda thamani. Kwanza, jaribu la kwanza ambalo uko nalo kama mwanadamu unayenisikiliza ni mtihani wa muda. Mtihani wa wakati wako unakuwa na maumivu kwenye maisha yetu. Kumbuka, jaribu au majaribu ya Mungu hayafichui kitu tu, bali hufisha kitu. Kumbuka, jaribu linaficha au linafichua, lakini pia linafukuza. Mungu hawezi kukuza subira ndani yako ikiwa hatokuacha usulubiwe juu ya hilo jambo. Kwa hiyo muda unaohitaji kwenye maisha yako au jaribu la muda, hilo ni jaribu ambalo lazima ulishinde. Watu wengi sio wepesi kukubali kuvumilia, wepesi ukata tamaa, hususan tunaomba, hususan tunapopitia majaribu, tuko tayari kuanza kwenda njia nyingine, tupo tayari kwenda kwa waganga, tupo tayari kwenda kusoma nyota, tupo tayari kufanya kila kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu, eti ni kwa sababu ni kama tumechoka, tumechoka kusubiri. Lakini wakati wa Mungu ni sahihi, hachelewi na hawai, anajibu kwa wakati wake. Lakini jaribu la pili ni mtihani wa imani. Jaribu la imani husafisha mabadiliko ya hisia zetu. Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu mara mbili katika maisha yake, alipoumizwa kama mtumwa na alipotupwa gerezani isiyo haki. Kumbuka, nataka nikwambie, unaweza usingiziwe, unaweza upitie changamoto, unaweza upitie vikwazo, lakini unapokuwa umelishinda jaribu, na maana Mungu anakuwa pamoja nawe, anakupa imani na anakupa uwezo usio wa kawaida. Ndio maana huwezi kupata utimilifu wa ahadi ya Mungu katika maisha yako. Ahadi ya Mungu iimarishe imani yako. Mungu hawezi kukuza imani yako mpaka hisia zako zishindwe. Kwa hisia kushindwa, ina maana ni kuwa tayari kutoruhusu tamaa au kitu chochote cha kimwili kuwa na sauti juu ya maisha yako. Kitu cha tatu ni mtihani wa usafi. Yusufu alipata jaribu la usafi, lakini aliweza kulishinda kwa kukimbia zinaa. Lakini baadaye alikuja kutupwa gerezani, lakini hakuacha mwishowe kuja kwa ikulu. Kwa hiyo tunaposhinda mtihani wa usafi na tukakubali kuwa wasafi bila kujali majaribu mangapi yanakuja ya kingono au ya kinini, basi tutafanikiwa. Lakini pia tunapokuwa wasafi tukazikimbia tamaa za mwili, tamaa yoyote ile, ina maana tutaweza kuja kushinda na kutoka kwenye magereza ya mateso na kufanikiwa. Lakini kitu cha nne ni mtihani wa msamaha. Watu wengi hapa duniani huwa ni ngumu sana kusamehe. Sababu ya maumivu ya kukataliwa ni ndani zaidi ambayo inawaharibu Wakristo wengi. Yusufu na Yesu wote walikataliwa, lakini hawakuacha kufanikiwa na kulishinda lile jaribu. Huwezi kuzaa matunda ikiwa huna msamaha. Lazima tujue hicho kitu. Nataka nikuulize, ni mara ngapi umewasamehe watu waliokosea? Ni mara ngapi umewasamehe maadui zako? Ni kweli walikuumiza sana, ni kweli walikutendea mambo yasiyofaa, lakini kuzidi kuwashikilia hautopata chochote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia msipowasamehe wao makosa yenu, na yeye msitegemee Baba yenu wa mbinguni kuwasamehe. Lakini lazima tujue kwamba kusamehe husema ulikuwa na uwezo wa kufikisha maisha yangu ya zamani, lakini huna uwezo wa kufikisha maisha yangu yajayo. Nikiwa na maana gani? Usiposamehe utazidi kuishi maisha yale yaliyopita, lakini maisha yatarajiwayo ya kuwa na utukufu wa Mungu hayo utayasahau. Lakini jaribu la tano ni jaribu la mtihani wa bidii. Usisubiri msimu mpya katika maisha yako kufanya vyema kwa msimu huu ulio nao. Kumbuka, ugonjwa wa marudio husababisha watu wengi sana kutofanya chochote kwa sasa. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunaishi maisha yaliyopita, hatutaki kuishi maisha yaliyopo na yajayo. Yusufu asingeweza kuwa tayari kupiga hatua na kuwa tayari kuishi maisha masafi, bila shaka mpaka leo maisha yake yasingekuwa yanaeleweka. Kwa karama za Roho Mtakatifu maishani mwa Yusufu hazikuonekana katika jumba la kifalme bali gerezani. Kwa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya kazi kwenye maisha yako sehemu yoyote. Kwa hiyo tunachohitaji sisi hapa duniani ni kuwa na bidii ya kujitenga na mabaya, kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, kuwa na bidii ya kuishi mapenzi yake. Watu wengi tunapojaribiwa, tunapopitia changamoto, tunapopitia vikwazo, tunapoanza mambo kutoeleweka na kuharibika, ndipo huwa tunajiona ni kama sasa sisi hatuna thamani hapa duniani. Lakini kumbuka, Mungu anakuwazia mema na anakupenda, ila anakujaribu, anaruhusu majaribu yaje kwako ili apime imani yako kwake. Je, una uwezo wa kusimama na yeye pale hata kama unakuta kwamba hakuna chochote cha maana unakipata? Lazima ujue kwamba uwepo wa Mungu kwenye maisha si tu kwamba tumwabudu ili tupate maslahi. Hapana. Kumwabudu ni utaratibu kwa Mungu ambaye alikuumba kwa thamani akakuweka hapa duniani. Kuna wengi wamekufa, wamepotea, wameangamia, lakini wewe umepata chansi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, bila kujali ni majaribu mangapi, lakini utayashinda. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mjaribiwapo msiogope, kwa sababu ni kupitia kujaribiwa kwa imani unapata thawabu. Kitabu cha Yakobo 1:2. Lakini pia nakwambia hivi kwamba mjaribiwapo msiogope, maana kila jaribu linalompata mtu linaendana na uwezo wake. Lakini pia linapompata mtu huyo, mlango unakuwa umeshatengenezwa. Watu wengi hapa duniani tunakuwa na mashaka, wasiwasi, vikwazo. Tunajiona kama Mungu ametuacha tunapojaribiwa, lakini kumbe hatujui Mungu anatuandaa kuja kutufanya watu wakuu zaidi na imara. Leo unachohitaji kwenye maisha yako ni kutengeneza maisha masafi, kumwamini Mungu, kusoma Biblia, kuishi maisha matakatifu, kuwa tayari kuwasaidia walioonewa na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Leo ukiamua kuingia kwenye uwepo wa Mungu masaa 24 maisha yako yote, nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.